Hey guys, this is 25 Tanzania. Aha. Karibu tazame masuala ya soka. Soka siku zote ni burudani, soka siku zote ni furaha, lakini tusisahau kwamba soka ni pesa. Na katika kutazama soka ni pesa, mimi nakupeleka kwenye tetesi za soka barani Ulaya. Mamilioni yapo huko. Wewe kama hauna kipaji cha mpira wa miguu, anza mazoezi, huku kuna pesa ndugu yangu. Liverpool watamtazama leo Mac Allister, tutaangalia Mitoma Kaoru kutoka Japan huko, lakini tutamtazama Joshua Kimmich, Ilkay Gundogan, David Moyes, Joao Cancelo, lakini pia tutamtazama si mwingine bali ni Kieran Tierney kutoka kwa ushika mitutu wa London, lakini pia David Raya yupo kwenye headlines mwenye umri wa miaka 27, lakini tunaye Scamacca naye ana mambo mengi katika headlines za leo. Kama haujawa mwanafamilia wa Amare, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia kama unaona kuna jambo la kurekebisha tuambie kwenye comments. Pia like, comment, basi share, tuone wapi turekebishe mambo yawe mazuri zaidi. Tunashukuru kwa support yako, karibu sana. Lakini tuanze na Liverpool. Liverpool wanakaribia kufikia kabisa makubaliano kuhusu masharti ya mkataba na kiungo wakati wa Brighton Alexis Mac Allister mwenye umri wa miaka 24, ingawa bado hawajasaini makubaliano, yani mkataba. Meneja wa Brighton and Hove Albion Roberto De Zerbi ameiambia bodi ya klabu hiyo izuie kila dau kwa ajili ya winga wa Japan Kaoru Mitoma mwenye umri wa miaka 26, huku Mac Allister na kiungo wakati wa Ecuador mwenye umri wa miaka 21 Moises Caicedo akiwa tayari amejiandaa kuondoka Seagulls msimu huu. Arsenal the Gunners, majogoo wa London Liverpool na wale mabingwa kutoka kule Nou Camp Barcelona zina nia ya kumnunua kiungo wakati wa Bayern Munich na Ujerumani Joshua Kimmich mwenye umri wa miaka 28, lakini City pale Etihad watatoa ofa ya kiungo wakati wa Ujerumani Ilkay Gundogan mwenye umri wa miaka 32 ya mkataba mpya hadi mwezi Juni 2024, mkataba ambao utakuwa na chaguo kwa ajili ya msimu zaidi, huku Barcelona wakiwa na nia naye. Meneja wa West Ham United David Moyes anapanga kuondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Kiungo wa safu ya nyuma Manchester City na Ureno Joao Cancelo anafuatiliwa kwa karibu na Barcelona, huku Bayern Munich wakiwa hawana uwezekano kabisa kurefusha zaidi mkataba wa mkopo na kijana huyo mwenye umri wa miaka 28. Hata hivyo, City wanafikiria kufanya mkataba wa kubadilishana wachezaji na Bayern Munich ya Bundesliga huko Ujerumani kwa ajili ya Kimmich ambao utairuhusu klabu hiyo kubwa katika Bundesliga Giants kuendelea kuwa na mchezaji huyo, yani Joao Cancelo. Newcastle United wako mbele katika kinyang'anyiro cha kusaini mkataba na mlinzi wa Arsenal na Uskoch Kieran Tierney mwenye wakati mbaya sana pale Arsenal mwenye umri wa miaka 25 msimu huu, huku Manchester City na Aston Villa pia wanamtaka huyu mchezaji, yani goalkeeper. Wanamhitaji sana huyu mchezaji, yani mlinzi, naweza kutumia neno hilo. Chelsea inataka kumhamasisha msimu huu mlinda mlango wa Brentford na Uhispania David Raya mwenye umri wa miaka 27 ambaye anathaminishwa kwa karibu ya pound milioni 40. West Ham wako tayari kumwacha mshambuliaji Muitalia Scamacca arejee katika Serie A mwaka mmoja tu baada ya kujiunga na Sassuolo, huku AC Milan wakimfuatilia kwa karibu kijana huyo mwenye umri wa miaka 24. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine pendwa kabisa. Mimi ni Amare na nakutakia siku njema. Naam, katika ulimwengu huu burudani pekee inayowaacha watu macho wazi ni burudani ya soka, yani kabumbu, na imetoa mambo mengi ya kushangaza. Vitu vingi vinatokea, maajabu mbalimbali yanaonekana, kama lile lililotokea kwa Real Madrid na Carlo Ancelotti mbele ya Pep Guardiola na Manchester City pale Etihad.
Mambo ni mengi na mashabiki wa Madrid wanapata maumivu makali wakisikia nikizungumza hivyo, sambamba na mashabiki wa Simba Sports Club ambao pia wamepoteza nafasi ya CAF Champions League. Mambo si haba, ila leo tuachane na habari hizo na kupeleka kwenye tetesi za soka barani Ulaya. Ni Jumamosi, Sabato ya Bwana, Sabato imetulia kabisa, Sabato njema. Hii ni 255 Tanzania. Hii ni 255 Tanzania na hapa ni Amare Media na ni kutoka katika studio zake hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana tukupitishe kwenye tetesi hizo, na Jumamosi hii tunaanza na si mwingine Edouard Mendy, kipa ambaye ana historia nzuri katika UEFA akiwa na Chelsea. Lakini pia tunaye Erik ten Hag kwenye headlines, William Saliba naye yuko kwenye headlines, Arne Slot huyo ni kocha, lakini pia tuna Loftus-Cheek, lakini pia naye yupo kwenye headlines. Jack Butland yupo kwenye headlines. Wilfried Zaha kutoka Crystal Palace na yupo kwenye headlines. David Moyes na yupo kwenye headlines, lakini kuna Kim Min Jae naye yupo kwenye headlines. Kule PSG hatujamsahau Jose Mourinho ambaye ananukia nukia kuelekea huko, lakini kuna Gift Orban naye anataka kwenda Genk. Hiyo nayo tutaizungumzia kwa kina. Karibu sana, jisikie upo nyumbani, jisikie uko katika ulimwengu wa burudani. Mimi ni host wako Amare, karibu sana. Tottenham Hotspur wanaweza kuchukua hatua ya kushangaza kwa kumnunua mlinda mlango wa Chelsea pale darajani kutoka Senegal, Edouard Mendy mwenye umri wa miaka 31, huku wakitafuta mbadala wa mlinda mlango wa Ufaransa Hugo Lloris mwenye umri wa miaka 36, umri umekwenda sasa, ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Mlinzi wa Manchester United na England Harry Maguire anaweza kuhamia West Ham au Tottenham Hotspur, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 kumradhi, akiwa hapendwi tena na mkufunzi wa pale Old Trafford the Red Devils Erik ten Hag. Meneja wa muda wa Chelsea Frank Lampard, ambaye pia amewahi kuwa mchezaji wa timu hiyo, anasema alijaribu kumsajili mshambuliaji wa Norway Erling Braut Haaland, una hela lakini, katika kipindi chake cha kwanza pale Stamford Bridge kabla ya mchezaji huyo wa miaka 22 kuhamia Borussia Dortmund ya huko Ujerumani. William Saliba anavutia vilabu vitatu ambavyo havikutajwa huku Arsenal wakiendelea kujadiliana kuhusu mkataba mpya na beki huyo wakati wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 22. Tottenham Hotspur ndio washindani wakuu kwenye uwanja hii kuwania nafasi ya mkufunzi wa Feyenoord Arne Slot kama meneja wao mpya mwishoni mwa msimu huu, huku timu hizo zikihofia kutaka kuhamia kwake Uingereza. Kiungo wakati wa Chelsea na Uingereza Ruben Loftus-Cheek mwenye umri wa miaka 27 anaripotiwa kutaka kuhamia AC Milan ya Italia ambao wamemchagua kama kipaumbele cha kwanza katika dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Mmiliki mwenza wa Crystal Palace Steve Parish amemwagia sifa meneja Roy Hodgson kabla ya mazungumzo ya kandarasi kati ya kocha huyo mkongwe na klabu hiyo. Kipa wa Palace na England Jack Butland mwenye umri wa miaka 30 ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo Manchester United anakaribia kukubali kuhamia Rangers msimu huu wa joto. Kufuatia tangazo la kuondoka kwake Manchester United, mlinzi wa Uingereza Phil Jones mwenye umri wa miaka 31 anachukua muda kutafakari hatua yake inayofuata. Hayo yanaelezwa na Lancashire Telegraph. Wakala wa mshambuliaji wa Crystal Palace Wilfried Zaha hivi majuzi alikutana na Fenerbahce ya Uturuki na kuchochea tetesi kwamba mchezaji huyo wa kimataifa wa Ivory Coast anaweza kuondoka msimu huu. Lucas Moura anatathmini chaguo lake baada ya kuamua kuondoka Tottenham Hotspur, huku vilabu vya Saudi Arabia, ligi kuu ya soka na Serie A vikiwa vimewasiliana na mshambuliaji huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka si mingine basi ni miaka 30.
West Ham United itamruhusu meneja David Moyes kujiamulia mustakabali wake ikiwa atawaongoza kutwaa ubingwa wa Europa Conference League. Beki wa kati wa Korea Kusini Kim Min-jae mwenye umri wa miaka 26 amefanya mazungumzo ya awali na Paris Saint-Germain, huku miamba hao wa Ufaransa wakiungana na Manchester United katika kinyang'anyiro cha kumnasa beki wa Napoli. PSG wanatazamia kuongeza juhudi zao za kumnasa Jose Mourinho, sio mwingine but the special one kutoka Roma ya Italia, huku wachezaji wa karibu na meneja huyo wa Ureno wakihofia kuwa ataondoka katika klabu hiyo ya Italia msimu huu wa joto. Mwisho sio kwa umuhimu, lakini tumeona si mbaya tukiishia hapa ili tuanze tena wakati mwingine. Manchester United na Chelsea zitamenyana moja kwa moja kupata huduma ya mshambuliaji wa Gent wa Nigeria Gift Orban mwenye umri wa miaka si mingine bali ni miaka 20 tu. Asante kwa kuwa pamoja nami. Hii ni Amare Media, this is 255 Tanzania. Welcome to East Africa Tanzania. Karibu sana Afrika.